Moja, imeendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa ukaguzi wa kimkakati katika mikoa mbalimbali unafanyika, kuendelea kuimarisha udhibiti na usafirishaji wa madini katika vituo vya mipakani, viwanja vya ndege na bandari. Tatu, kufanya ukaguzi za mara kwa mara katika mialo ya kuchenjulia madini kwa wafanyabiashara wa madini hapa nchini. Na nne, kuondoa urasimu katika utoaji wa vibali vya kusafirisha madini, ambapo kwa sasa kibali hutolewa ndani ya kipindi kisichozidi saa moja baada ya nyaraka zote za maombi kuwasilishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kuimarisha soko la Tanzanite. Katika kufanya jambo hili, Wizara imefanya yafuatayo. Kwanza, imeendelea kuimarisha miundombinu ya vifaa vya ulinzi katika eneo tengefu la Mererani pamoja na ujenzi wa barabara ndani ya ukuta, kusimamia shughuli zote za uchimbaji na biashara ya madini Tanzanite, kuhakikisha kuwa biashara hiyo inafanyika ndani ya ukuta kupitia kituo cha Tanzanite cha Magufuli. Aidha, madini yote yanayopelekwa sokoni Arusha na mengineyo yanaratibiwa kwa kibali maalum cha kuyatembeza. Wizara vile vile imeongeza wataalamu wa uthaminishaji madini, ambapo wizara ilipeleka masomoni watumishi 10 waliohitimu nchini India kwa lengo la kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani, wizara katika kutekeleza kipaumbele hii imewezesha ujenzi wa viwanda vitatu vya kusafisha madini, yani refinery, mkoani Mwanza, Dodoma pamoja na Geita. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua ya ujenzi wa viwanda vya uyeyushaji madini na usafishaji itawezesha kuongeza thamani ya madini yetu na kuongeza fursa ya ajira. Aidha, usafishaji wa dhahabu utasaidia kupata madini ambayo yalikuwa kwenye mbale husika kama vile madini ya fedha, shaba, palladium ambayo hutumika kama madini ghafi ya viwanda vingine ikiwemo Usonara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza kipaumbele cha kuimarisha taasisi zilizo chini ya wizara, wizara imenunua mashine 5 za XRF machine kwa ajili ya masoko ya madini na vito kwa ajili ya masoko yetu hapa nchini. Wizara imezipatia taasisi zake jumla ya watumishi 41, ambapo watumishi 27 wamepelekwa Tume ya Madini, watumishi 13 wamepelekwa STAMICO, watumishi 7 wamepelekwa GST na 4 wamepelekwa TGC. Ununuzi wa magari 6 kwa ajili ya shughuli za utafiti na taasisi za GST. Wizara vile vile imeendelea kujenga uwezo wa kuwapatia fedha, imeendelea kuijengea uwezo kwa kuiwezesha kupata fedha zaidi za kununulia magari mengine 4 kwa ajili ya kuimarisha zaidi shughuli za kiutafiti taasisi yetu ya GST. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza kipaumbele cha kuendeleza rasilimali watu, wizara imeendelea kuongeza weledi na ufanisi katika utendaji, ambapo watumishi 13 huhudhuria mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya shahada, shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu. Aidha, wizara imeendelea kutoa mafunzo ya muda mfupi na kununua vitendea kazi mbalimbali kwa ajili ya watumishi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa maeneo mengine. La kwanza, ujenzi wa kituo cha pamoja cha mipaka Manyovu. Wizara imeendelea kutoa ushirikiano katika ujenzi wa kituo cha pamoja cha mpaka wa Manyovu mkoani Kigoma. Lengo la ujenzi wa kituo hicho ni kurahisisha shughuli za kuvuka mipakani ili kuvutia biashara kati ya nchi ya Tanzania na nchi jirani. Wizara itashirikiana katika kudhibiti utoroshaji wa madini, kuweka miundombinu ya ukaguzi wa madini. Miundombinu hiyo ni pamoja na ofisi mbalimbali, maabara, ghala la kuhifadhia madini kwa ajili ya wateja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sekta ndogo ya baruti, kwa kutambua umuhimu wa baruti katika shughuli za uchimbaji madini, wizara iliendelea kutoa vibali na leseni mbalimbali ya kuzalisha na uagizaji, usafirishaji na uhifadhi wa baruti nchini. Vibali vilivyotolewa vimewezesha wizara kukusanya jumla ya dola za Kimarekani 148,700 na shilingi milioni 8. Aidha, ili kuhakikisha usalama wa matumizi na uhifadhi wa baruti, wizara ilifanya ukaguzi wa maghala na stoo za kuhifadhia baruti na kufuatilia shughuli za matumizi ya baruti ili kudhibiti matumizi haramu nchini. Ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini ni kipaumbele kingine, Mheshimiwa Naibu Spika. Katika kipindi cha Julai 2021 na Machi 21, wizara kupitia Tume ya Madini imepokea na kuchambua mipango 113 ya ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini kwa wamiliki wa madini, wa leseni za madini na watoa huduma migodini, ambapo mipango 110 kati ya hiyo ilikidhi vigezo na kuidhinishwa. Aidha, mipango mitatu haikukidhi vigezo na wahusika walielekezwa kuifanyia maboresho ili iweze kuendana na sheria ya madini na kanuni zake. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilipangiwa fedha za maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2021, wizara imepokea shilingi bilioni 1.76 sawa na asilimia 27.68 ya fedha zilizotarajiwa kupokelewa katika kipindi cha miezi 9. Fedha hizo zitatumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara kuzunguka ukuta wa Mererani katika eneo tengefu, ununuzi wa vifaa vya mawasiliano kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na ununuzi wa magari 4 kwa ajili ya shughuli za utafiti wa madini na kuendelea na ujenzi wa vituo vitatu vya umahiri vya Songea, Chunya pamoja na Mpanda. Kazi nyingine, wizara imesimamia taasisi 5 ambazo ni Tume ya Madini, Taasisi ya Jiolojia Tanzania GST, Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Taasisi ya Uhamasishaji, Uwazi na Uwajibikaji katika Rasilimali Madini, Mafuta na Gesi asilimia TEITI na Kituo cha Jimolojia Tanzania yani TGC. Tume ya Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, jumla ya kilogramu 42,084.76 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 5.33 zilizalishwa na migodi mikubwa, migodi ya kati na migodi midogo. Aidha, kilogramu 12,650.24 za dhahabu zenye thamani ya shilingi trilioni 1.58 sawa na asilimia 30 zilizalishwa na wachimbaji wadogo pekee. Jumla ya kilogramu 38,561.21 za madini yenye thamani ya shilingi bilioni 28.19 na tani 7,615.12.06 za makinikia ya shaba yenye thamani ya shilingi bilioni 149 zilizalishwa na kuuzwa. Katika kipindi rejea, wachimbaji wadogo wa madini ya Tanzanite walizalisha na kuuza kilogramu 5,964.82 za Tanzanite ghafi na karati 111,054.33 za Tanzanite iliyokatwa na kusanifiwa na kilogramu 52,657.06 za Tanzanite yenye ubora wa chini yani magonga. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya karati 45,022.85 ya madini ya almasi zilizalishwa na kuuzwa, ambapo kiasi cha karati 30,448.97 zilizalishwa na mgodi wa Mwadui WDL na karati 14,573.88 sawa na asilimia 32.37 zilizalishwa na wachimbaji wadogo wa almasi. Pia madini mengine ya vito ya kiasi cha tani 15,587.53 zilizalishwa katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa upande wa madini ya makaa ya mawe, jumla ya tani 563,887.95 zilizalishwa katika migodi mbalimbali ya madini hayo nchini na kuuzwa. Hata katika kipindi tajwa, jumla ya tani 17,971,504 za madini ya ujenzi na tani 8,279,564 za madini mengine ya viwandani yalizalishwa, ambapo thamani ya madini hayo ni jumla ya shilingi bilioni 610.96. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi rejewa, Shirika la Madini la Taifa STAMICO limefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 11.23 sawa na asilimia 77 ya lengo lililokusudiwa ikilinganishwa na shilingi bilioni 5.8 kwa kipindi kama hiki mwaka uliopita. Aidha, utegemezi wa fedha kutoka serikalini kwa Shirika la Madini la Taifa umepungua kutoka asilimia 89 ya mwaka 2018-19 hadi asilimia 16.6 kwa mwaka 2021-22. Pia shirika liweza kutoa mchango wake kwa serikali wa bilioni 1.1 Agosti 2020. Vile vile mwaka 2019-20 shirika lilitoa mchango wa namna hiyo wa shilingi bilioni 1 kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa madini wa Buckreef. Katika kuendeleza mradi huu, STAMICO na Mbia Mwenza Tanzam 2000 wamesimika mtambo wa majaribio ya uzalishaji na kuendelea ambapo wameendeleza tani 5 za mbare zenye jumla ya wakia 885,523.2 zimechenjuliwa zikiwa na thamani ya bilioni 3.99, hivyo kuiwezesha shirika kupata mapato ya shilingi milioni 29 kutokana na mrabaha na tozo na ada za ukaguzi. Kufuatia mafanikio ya majaribio hayo, shirika linatarajia kujenga mtambo mkubwa wenye uwezo wa kuchenjua tani 40. Kwa sasa tayari maandalizi ya kununua mtambo huo yameanza. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukamilika kwa ujenzi wa vituo vya mfano Rwamgasa, Katente, Itumbi, jumla ya wachimbaji 864 wameweza kupata mafunzo kwenye nyanja ya uchimbaji, uchenjuaji na biashara ya madini katika vituo hivyo. Jumla ya tani 421.6 za mbale ya dhahabu ziliwezesha kuchenjuliwa katika vituo hivyo na kuzalisha takriban kilogramu 11.6 za dhahabu, ambapo serikali ilikusanya maduhuli ya shilingi milioni 108.03. Shirika la Madini la Taifa limeweza kupata leseni 3 za uchimbaji madini katika maeneo yaliyoko wilayani Bukombe mkoa wa Geita, leseni ya madini ya shaba iliyoko wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, leseni ya makaa ya mawe iliyoko Ilima wilaya Rungwe mkoani Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, Taasisi ya Jiolojia nchini. Ili kukamilisha ugani na utafiti wa jiolojia katika QDS 279 inayojumuisha maeneo ya Mpigamiti, Ndabata, hifadhi ya wanyamapori ya Selous na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere wilayani Liwale, QDS 264 wilayani Malinyi na QDS 316 wilayani Nanyumbu, na kufanya ugani na utafiti katika field checks katika QDS 75 wilaya ya Kasulu. Shirika la Taasisi ya Jiolojia Tanzania imefanyia kazi katika maeneo hayo. Katika kuboresha na kuendelea kutoa huduma za maabara kwa wadau wa sekta, Taasisi ya Jiolojia Tanzania imefanya uchunguzi na uchambuzi wa sampuli tatu za malinganisho kutoka makampuni ya Geostat ya Australia. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa matokeo ya uchunguzi huo yalionyesha kuwa GST ipo kwenye viwango vinavyoaminika vya utoaji majibu ya uchunguzi unaofanywa na maabara mbalimbali zenye ithibati duniani. Aidha, ukaguzi huo wa utendaji kwa mujibu wa taratibu za kimataifa ya ISO standards ulifanywa na taasisi ya SADC iliyosimamia ubora wa huduma za maabara katika ukanda wa SADC. GST imeendelea kukidhi vigezo vya kubaki na ithibati katika uchunguzi wa madini ya dhahabu kwa njia ya tanuru. Mheshimiwa Naibu Spika, GST pia ilikamilisha utafiti wa geoscience katika kijiji cha Rohada wilayani Chemba mkoani Dodoma iliyotokea Septemba 2020, Kunduchi wilayani Kinondoni katika mkoa wa Dar es Salaam iliyotokea Novemba 2020 kwa lengo la kubaini kilichoripotiwa kuwa ni mlipuko wa volkano. Uchunguzi ulibaini kwamba kulikuwa na tabaka la tope lililochanganyika na maji ambalo lilibubujika na kusukuma juu ya uso wa ardhi. Tukio hilo kitaalamu linaitwa liquefaction na sio volkano kama ilivyokuwa imetolewa taarifa ya awali. Taasisi ya Uwazi na Uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Naibu Spika, TEITI imeendelea kukamilisha ripoti ya ulinganisho kwa kipindi cha mwaka 2018-19. Malipo ya kodi katika kampuni za madini, mafuta na gesi asilia. Ripoti inatarajia kukamilika na kuwekwa wazi kwa umma ifikapo Juni 2021. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, TEITI iliandaa mpango wa uwekaji wazi mikataba ya madini, mafuta, gesi asilia. Aidha, TEITI iliainisha mikataba na leseni mbalimbali za mafuta na gesi asilia iliyo hai ambapo ipo wazi na isiyo wazi na kutoa mapendekezo ya namna bora ya uwekaji wazi mikataba hiyo. Taasisi ya Jimolojia Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi rejewa kituo kimedahili wanafunzi 78 kwa mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya cheti katika fani ya teknolojia madini ya usonara. Aidha, wanafunzi 21 walidahiliwa kujiunga na mafunzo ya muda mfupi katika fani ya utambuzi wa madini ya vito, ukataji, ung'arishaji wa madini ya vito na kufanya jumla ya wahitimu 188 katika kituo hicho toka kimeanza. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nijielekeze kwenye mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha mwaka 2021 na 22. Maandalizi ya mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2021 na 22 yamezingatia miongozo mbalimbali ikiwemo mwongozo wa taifa wa maandalizi ya bajeti na bajeti wa mwaka 21-22, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, mpango wa taifa wa maendeleo wa taifa 2021-22 mpaka 2026, sera ya madini ya mwaka 2009, dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, hotuba za viongozi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 5 pamoja na rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyoitoa katika bunge lako tukufu Aprili 22, na maelekezo ya viongozi mbalimbali pamoja na kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini yaliyotolewa kwa nyakati tofauti tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini kwa mwaka 2021 imepanga kutekeleza maeneo ya kipaumbele kama ifuatavyo: kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, kuwaendeleza wachimbaji wadogo na kuwezesha wananchi kushiriki katika uchumi wa madini, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani, kuimarisha biashara na uwekezaji katika sekta ya madini, kusimamia ukaguzi wa shughuli za migodi, kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya wizara ili ziweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kuendeleza rasilimali watu na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, pamoja na kuvutia na kuhamasisha ufanyaji biashara wa madini katika nchi hususan zilizoko kanda ya SADC, Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, ili kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara katika ukanda huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa nitoe shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kuwa juhudi kubwa zilizofanywa na serikali zimeifanya nchi yetu kufikia uchumi wa kati mwaka 2020, ikiwa ni miaka mitano kabla ya muda uliokusudiwa mwaka 2025. Ni imani yangu kuwa kwa kasi aliyoanza nayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu itaweza kufikia katika uchumi wa kati ya juu muda si mrefu. Ninaomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amjalie afya njema rais wetu mpendwa katika kusimamia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano wenye dhima kuu ya nchi ya uchumi wa kati na maendeleo ya watu na ahadi za ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo na maelekeo wanayotupatia katika kutekeleza majukumu yetu wizarani. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Profesa Shukrani Elisha Manya, Naibu Waziri wa Madini, kwa namna anavyonipa ushirikiano katika kusimamia sekta ya madini. Naomba pia nimshukuru Profesa Simon Samuel Msanjila, Katibu Mkuu Wizara ya Madini, kwa namna anavyosimamia utekelezaji wa majukumu ya wizara. Aidha niwashukuru Mhandisi Davis Robinson Mrabwa, Kamishna wa Madini, Profesa Idris Suleiman Kikula, Mwenyekiti wa Tume ya Madini, Profesa Justin Rwezaula Ikingura, Mwenyekiti wa Bodi ya GST, Meja Jenerali Michael Wambura Isamuyo, Mwenyekiti wa Bodi ya STAMICO, Bwana Ludovick Utouh, Mwenyekiti wa Kamati ya TEITI, Dr. John Moforo, Mwenyekiti wa Bodi ya Jimolojia Tanzania, na makamishna wa Tume ya Madini na wajumbe wa bodi zote kwa kusimamia kwa umakini uendeshaji wa sekta ya madini. Vile vile ni washukuru wakuu wa taasisi, wakurugenzi, wakuu wa vitengo, wafanyakazi wote wa wizara na taasisi zake kwa ushirikiano mkubwa wanaonipatia pamoja na kujituma kwao katika kuhakikisha kuwa majukumu ya wizara yanatimizwa ipasavyo na hivyo kuifanya sekta ya madini kuzidi kuimarika. Napenda pia kuishukuru Benki ya Dunia, wadau wa sekta ya madini, taasisi za fedha. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze kwa muda mrefu utoaji au upatikanaji wa fedha kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya madini umekuwa ukifanywa na mabenki ya nje. Naomba kwa moyo wa dhati niwashukuru kabisa mabenki ambayo yameamua yenyewe kufinance miradi mikubwa ambayo iko hapa nchini. Benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya Azania pamoja na benki ya NBC. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vyote vya habari kwa ushirikiano waliotupatia katika kuendeleza sekta ya madini. Shukrani zangu za pekee na za dhati nizitoe tena kwa wananchi wa Bukombe ambao kwa muda wote wameendelea kuniamini na kunituma kuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue nafasi hii adhimu kuwashukuru sana familia yangu, mke wangu pamoja na watoto wangu kwa kuniunga mkono na kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niweze kutekeleza majukumu niliyopewa ya kujenga na kutetea maslahi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba bunge lako tukufu sasa liridhie na kupitisha makadirio ya jumla ya shilingi bilioni 64 milioni 816 467 elfu kwa ajili ya matumizi ya wizara na taasisi zake kwa mwaka 2020-2022 kama ifuatavyo. Bajeti ya maendeleo shilingi bilioni 15 ambapo zote ni fedha za ndani. Bajeti ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 51 milioni 816 467 elfu ambapo shilingi bilioni 18 milioni 480 807 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 33 milioni 335 660 elfu ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa mara nyingine nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza kwa utulivu. Vile vile hotuba hii imeambatana na majedwali na vielezo mbalimbali kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na masuala ya takwimu muhimu kwa
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 07.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi.